Naam, wakati wa Vijimambo basi kuna tabia moja ambayo ni tabia chwara sana, kabla tumalizie hii leo, ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe ni hii. Kama wewe ni mmoja wao, tafadhali achana nayo. Tabia hii ya watu kupenda, kuna ile msengenyo, Unapenda tu kurusha kamsengenyo tu, yani hivyo tu, unasikia tu maneno tunakuchoma choma. Kwa hivyo kuna kisa kimoja kilitokea ambapo kuna jamaa mmoja alikuwa ameajiriwa. Unajua kuna watu hawana aibu, napenda tu kuongea vibaya juu ya watu. Mmoja ambaye ameajiriwa mahali anaongea vibaya juu ya mwajiri wake. Kwa hivyo siku moja akaanza kuongea vibaya kuhusu mkubwa wake, akisema ai, huyu jamaa anakuanga na roho chafu. Huyu jamaa hata mimi ningekuwa na uwezo hata ningemuua tu. Hey, anaongea hivi vibaya. Kumbe bahati mbaya mmoja wala anaambia katika kale ka kikundi walikuwa watu watatu. Mmoja wao ni mtoto wa huyu ambaye basi ni mwajiri wao. Kwa hivyo amekuja pale kama mfanyikazi, kumbe ni mtoto wa huyo mwajiri. Kwa hivyo unapoongea kuhusu mtu ambaye unaongea vibaya kumhusu, kumbe unaongea vibaya kuhusu babake. Your guess is as right as mine. What happened next? Na vile vile pia kuna wengine ambao wanapenda tunasikia tu mshere. Kuna mmoja naye akaona mpendwa mmoja pahali kwa soko tu, akasema hiki kinakuanga na maringo, na kiona vile kinakaa. Na bahati nzuri ama mbaya, alikuwa anaongea na mwenzake kwa lugha ya kwake, akijua yule ukimwangalia si mtu wa kabila letu. Kwa hivyo akawa anamsengenya na huyo. Alafu baada ya kumsengenya na yeye anaendelea tu kufanya shopping yake. Alafu alipomaliza kuongea vibaya kumuhusu, alafu akawasalimia kwa lugha yao. Mnaendeleaje? Mmemaliza? Walisikia ni kama watatoroka. Yaani mmeongea vibaya kumhusu mtu mkidhani haelewi. Alafu anarudi kumwambia, mko aje? Anawaambia kwa lugha yenu ile ambayo mlikuwa mnaongea mkimsengenya mkijua kwamba hajui. Akaongea kwa hiyo lugha anawaambia, mnaendeleaje? Mmemaliza yale mlikuwa mnasema? Nakwambia utafanyaje? Unatamani mbingu ardhi ifunguke uingie ndani ama ufly, lakini hakuna. Please, msengenyo. Mbona mwasengenya mwingine? Utafaidika na nini? Tafadhali. Just be nice to people. Hujui, wacha kuwasema sema ovyo ovyo. Na kile upandacho ndicho utavuna. Ukitasema wengine vibaya, nawe pia utasemwa vibaya. Wachana nayo, ni tabia chwara zaidi. Achana nayo, au sio? Ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Achana na hiyo tabia. Make sure ukienda pale kwenye YouTube, subscribe kwenye YouTube channel hiyo Victor Mandala, Vijimambo, alafu subscribe pale chini ya video mojawapo tukipata. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kwa hivyo unaenda tu pale kwenye YouTube Victor Mandala Vijimambo, alafu subscribe, chini yake kuna neno subscribe, click, alafu kando yake kuna notification bell hapo chini tu, alafu subscribe pale, click notification bell for more upate mengi. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na make sure umeshare ujumbe huu kwenye timeline na kadhalika. Hapa chini tu kuna neno subscribe, click subscribe. Kando yake kuna neno notification, kuna neno notification bell, click, alafu ufuate maagizo tu hapo mbele. Hapo juu kuna tatu, chagua ile yenye kuna kengele alafu mabano kando, itakuwa vyema zaidi. Then share, comment na kadhalika. Tabia chwara zaidi, achana nayo, au sio?